So I guess umepatana na utu tu shops tuko tao. Ukiangalia rent yake ni almost 30,000 to 40,000 per month. Mwenye ameandikwa kazi hapo analipwa almost 30 to 35,000 per month. Na ukiangalia vitu zenye zinauzwa ndani ni mabra, maboxer, alafu paintings. Na ukiangalia the shop yenyewe iko chrome, imechromiwa na yani iko stocked with very small small things, lipstick nini, cosmetics. So how do these shops clean their money? So kuna the real owner of the business ako kwa background, huyo atokeangi kwa biashara, bora amepanga biz inaendelea. So na kuna huyu dem mwenye ameandikwa kazi anauzanga, mwenye ajui anything, anajuanga tu shop ina making a sale of 300,000, 400, 50,000 per day. Hivyo yetu ndo anajuanga na anajuanga this business is legit. So the real owner of the business anapatananga na wasee kwa background, anawaambiaje, shika hii 50,000, go and buy a necklace in that specific shop in town. Anamwambia 50,000 deposit kwa M-Pesa, alafu hii 7000 ni yako ya macho. Ukipatiwa deal kama hiyo utakubali. And remember, money laundering business in Kenya ni illegal, hairuhusiwi. So huu mwingine ata watu watatu maybe watatumwa wakuja wa buy necklace, akuja bargain, maybe ambiwe na dem ni 55,000, wakuje mpaka 50. Watu watatu wanunue a small necklace at 50,000 na ilipwe na till. Alafu tena kuna kitu ingine in Kenya. Kenya unaweza nunua hata para kofia at 300 Kenyan shilling, na hiyo kofia unaweza uza hata 10K. Tumeona mtumba unaweza nunua a blouse ya mademu at 50 Kenyan shillings, na hiyo blouse utaiuza at 10, hata 7000, 10,000, na depend unauzia nani, na trust you me, wenye wanajua biashara utaiuza. So necklace inaweza uzwa hata 50K. Na CCTV naona kuna sale imetengenezwa. Paybill ya job kuna 50,000 imekuwa received. Imagine wafanyie hivyo watu watatu. Alafu sasa wa art. Sasa this is the best part. Art painting. Mtu atumwe na 100K akuja anunue hiyo art. Just a painting. And by the way, it's the best. Mtu atumwe akuja anunue hiyo art at 100,000 Kenyan shillings. Kwa background huyu mzee aliambiwa deposit hii, jua venye hii 100K itadepositiwa, utadeposit nayo kwa M-Pesa small small bits, alafu 10K ni yako. So atakuja anunue hiyo art, aseme sawa, acha ni deposit 100K. Huyo jamaa kumbe alikanjwa yake 10K kando. So at the end of the day, hii business imemake almost 300 to 400,000 per day. Kesho itengeneze 350,000, itafute another group of people. The following day itafute another group of people. Mmoja maybe akuja achape kashele ya 50 50,000. At least pia kuna siku lazima ionekane biashara ilikuwa chini sana, waliuza 50,000 peke yake. At least kuna kusikuwe na pattern almost the same. So at the end of the month the business imetengeneza almost 1.5 million, imetengeneza cash sales ya almost 1 million 2 3 4 5 per month, na inalipa tax vizuri sana. So at the end of the day or at the end of the year, certain amount of money has been cleaned. Do ni safi. Na sijasema biashara zote town ndo zinaoshanga do hivyo, lakini sometimes ni vizuri ujiulize maswali. And again, money laundering is a crime. Nawapenda sana jamaa.